Bwana, mambo vipi? Mido Focus TV. Bwana, naweza nikasema kama tumepata bahati kufanya interview na mwanetu kutoka Morogoro, Morogoro mpaka Kigamboni, maeneo Longoni, Kidensa MC. Bwana, mambo vipi?
Oh, ucheze ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Bwana, vitu vyako vinaenda sana. Mimi nina maswali baadhi ambayo mimi na wanangu nataka utusaidie tu kujibu. Ni kadhaa tu, siwezi kuweka muda mrefu kwa sababu najua safari bado ndefu.
Eh, ndio sawa ndugu yangu.
Bwana Kidensa, kumekuwa na maneno mengi sana katika ngoma yako iliyotoka ambayo DJ Mushizo kaingilia kati, si unajua wanasema kwamba show live ilikuwa kali ila ngoma imepooza, na kwa maneno ambayo yapo chini chini mengi sana kwamba wasanii wa Morogoro wengi sana mkiingia studio, yani studio zenu zinaharibu nyimbo.
Hapana. Kama hii ngoma mimi sijaifanyia Moro. Umeona? Kwa hiyo kama studio ndo zinaharibu nyimbo basi studio zao za daa.
Na hii kauli ya kwamba Kidensa mkali kwenye show live ila ukija kwenye ngoma unakuwa unapoteza ukali wako.
Hamna, yani umeona? Wao ambacho hawakijui. Yani muda bado, ambacho hawakijui wao muda bado. Ipo siku watakuja kujua kwamba muda ulikuwa bado, ila washachelewa kujua, washachelewa kujua muda huo, kwa sababu kama mimi kwenye kurekodi nikiwa studio, yaani narekodi vizuri na nikiwa studio na kwa na vibe kali sana. Yaani natoa sauti yani ile ya kwangu kabisa halisia, tofauti na kwenye show vile na kuna muda napauka nini, unajua yani mtu unatoa sauti ya juu sana. Unakopo au relax kama ukiwa studio.
Hasa kwa nini ngoma hii ya Na Force ilipotoka ni audio yake official inakuwa imepoa tofauti na show live? Unajua show live yako imechangamka ile na Force beat yake kwanza, pia tukianza kwa beat tu hapo na msifu wa Imani Material. Je, na ile kagonga Imani?
Eh, kagonga Imani beat ile.
Sasa imekuwaje kule imepoa huku imechangamka?
Ah, ndugu yangu umeona? Mume wake ananitatiza ndugu yangu. Sijajua wao kwa nini yani kila mmoja na sikio lake, unajua. Na sijajua wao wamefikiria vipi au wamesikiliza kivipi. Na mimi kama mimi nimeona mimi ngoma yangu imetulia tu, nimeona imepoa, lakini wao sijajua wao wanachokiwaza mpaka wanasema ngoma mbaya nini. Sijajua.
Bwana Kidensa, na ni hivi changamoto gani ambayo unaipitia kufanya muziki mbali na Dar es Salaam?
Yaani changamoto kivipi?
Kwa sababu umeona Dar es Salaam bwana ndio jiji la biashara. Na hata kama viwanja vingi sana vya show live vipo hapa. Hapo unaweza kukuta kwa wiki bwana kuna show hata 4 au 5, leo zote zimeandaliwa hapa. Hiyo haikupi ugumu kama mtu anapokutaka wewe mpaka akuite Morogoro je Dar es Salaam, yani uone kama ni kama ngumu?
Yaani mimi kutoka Moro kuja huku. Hasa kama Dar es Salaam tupo ndo kuna maneno ndo anaongea kama hivyo ndugu yangu, na nikikaa huku si ndo atanifelisha kabisa. Yaani bwana nikae Moro, michongo yangu nitafanya kokote, yani wakipiga simu Moshi, sijui Arusha, sijui Iringa, sijui Mtwara, nitaenda, unajua? Yani Mbeya sijui nitaenda, wao wapige simu, nitatoka nyumbani Morogoro na nitaenda kufanya show na sitachelewa, nitafika kwa wakati kwenye show yao. Yani tena yani simboli wala nini, kwa sababu Morogoro mtaani, yani na sehemu ninayoiamini nikikaa, yani ndo napata vitu vingi sana.
Mzaliwa wa Moro kabisa.
Ah, mimi kwetu Mbeya, mimi nimezaliwa Mbeya.
Ila Moro utafutaje?
Ah, Moro yani kwa wazazi walipo, yani wazazi walipojenga na ambapo ndo makazi yao ndo wanapoishi.
Kidensa bwana, imekuwa inatia watu sana ugumu kwa sababu washachekiwa na watu si chini ya watatu kwamba bwana sisi tunamhitaji Kidensa ila upatikanaji wake mgumu. Hii kwako imekaje? Unajua bwana, mpaka mtu anakupata Kidensa ana connection nyingi, unajua. Upatikanaji wako mgumu, wewe unaionaje upande wako?
Ah, kwa hiyo hapo ndugu yangu,
Yaani na ushahidi huo nishachekiwa na mtu anakutaka wewe ila akupate.
Yaani kama wapi na wapi ndugu yangu?
Alisha kunipigia mdada mmoja akaniambia mimi namhitaji Kidensa ila nikimcheki kwenye akaunti zake atoe reaction yoyote.
Sasa kuna muda mwingine mimi naisigi kama wagaigai kutokana hata mimi namba yangu wanao watu wengi umeona. Ila sasa sio kila mmoja anayekucheki yani anakupa anakucheki eti kwamba yani muongee issue za kazi. Kuna muda unaweza ukadharau ukajua huyu mgaigai atapiga atanzao. So unajua kuna ile pale halo niambie. Mshanga mtu ni kwa kusalimia tu sasa hivi na hivi. Kapiga tena mwingine ni kwa kusalimia. Sasa unakuta kuna muda una mawazo, kuna muda unatunga, sasa unajua umepoa, shangaa mtu kapiga, unajua mtu wa maana. Sasa kuna muda mwingine ile kupuuzia unaweza kumpuuzia hata mtu wa kazi unajua. Ila kuna watu tu ndio wanafanya mpaka wanafelisha michongo mingine, sasa unajua.
Bwana Kidensa, miaka kadhaa hapo nyuma mziki wa Singeli ulikuwa unapigwa kwa staili ya mnanda.
Kuna juhudi gani za makusudi ambazo unazitumia miaka 5 mbeleni endapo muziki wetu wa Singeli utabadilika, utakuwa na style nyingine, utaweza kuendana nayo style ambazo zitakuwa zimeenda mbeleni?
Yaani kama kuna uchizi unakuja tunaendeleza uchizi, kwa sababu dakika ya mwisho yani sisi tunaenda kama wanavyotaka, unajua eh. Yaani kama watavyotaka wao tuimbe na sisi ndio tutavyoimba. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki zangu mimi, yani wategemee yani chochote wanachokitaka wao. Yaani unajua kwenye muziki mimi nitaforce wakipata, yani ladha yote waipate, nitaforce hivyo.
Kivyovyote, yani tutakuja na vitu vipya mbeleni.
Vitu vipya vipo hivi kibao. Kwanza ni kuna migoma ya kurekodi ya studio mikali. Si unajua nitaachia EP yangu ataisikia, si unajua.
Na hapo ndo nilipotaka nikugusie bwana. Mimi Kidensa kitambo sana, naweza nikasema ni muda sana mimi sijaona ukitambulisha EP. Kuna EP ngapi wewe kama?
Kwa sababu tunaenda na akili.
EP ngapi umezitoa?
Sijaachia hata moja. Hiyo kwa sababu wote wanatumia akili, kwa sababu mimi
Sasa hauoni kama inafelisha kwenye mauzo yako ya mitandao kuuza ngoma zako wewe kama wewe, kwa sababu wewe unapopiga show live, anaporekodi Jino Moja Media anapoiposti kwake yeye, yaani ile inakuwa ni ya kwake yeye, umeimba wewe, ile ipo kwenye akaunti yake, ila utakapotoa EP yako wewe utaposti katika akaunti yako ya YouTube, malipo ni ya kwako wewe. Hauoni hapo kama unakuwa unafelisha kuhusu kwenye kuuza muziki wako?
yani hasa hapo inakopo nini ni kitu fulani hivi. Mimi nimechukulia kitu fulani kama kawaida fulani. Sijaweka ile tamaa mbele, sijaweka pesa mbele, umeona? Mimi nasema kama hata wewe ukirekodi ukaposti wewe ukapata faida kupitia kile ulichofanya wewe umerekodi wewe ndugu yangu. Mimi sijakulazimisha kwamba wewe bwana nirekodi afu chukua ka post au nirekodi au umekimbia nacho. Wewe mwenyewe juhudi zako umekuja umerekodi umeenda kupost. Wewe ukiposti na mimi naonekana. Unajua? Na mimi nikiposti naonekana. Kwa hiyo mkiwa kama 10 mnaniposti, mimi sina haja ya kununa, unajua wote mnanitambulisha mimi, mnanifanya naonekana, na mimi mwenyewe nikiposti naonekana. Nazidi kuonekana kwa ukubwa. Kwa hiyo mimi hata kijamii akinirekodi wakachukua hela eti kisa si nini, waje tu warekodi wachukue hela.
Bwana Kidensa, naomba unitajie wasanii wako watano wa Bongo Flava ambao unatamani wa kubless collab, ambao hujawahi kufanya nao ngoma, watano wa Bongo Flava ambao unatamani wa kubless collab.
Watano. Sasa umeona kwenye wasanii watano wa Bongo Flava sasa utanitatiza sana kwa sababu nawakubali wengi.
So wakali, so na wakubali no, ambao mimi natamani ni bless collab kwa sababu wakali wako wapo wengi na unaweza ukatengeneza kweli ugomvi au beef. Sasa mimi sitaki hivyo. Ambao natamani wa kubless collab, wakali ni wengi unajua.
So, sema sio swala. Ila umeona ndugu yangu utanitatiza sana. Utanitatiza sana.
Tuondoke na watano.
Watano. Sasa ngoja mimi nitaja watatu. Nitawataja watatu tu. Kuna umeona Mbosso?
Mbosso Khan, ujumbe wako Kidensa.
Mbosso.
Jambo na
Umeona Kontawa nimeforce mpaka namba yake nimepata. Na nitamcheki mimi mwenyewe, najua nitamuelekeza na labda mkubwa nitampanga. Umeona. Alafu mwingine umeona sasa ili moja hili ngoja tu niwataja wawili kwenye ile moja watatu. Umeona Vanilla na Ibra wote nao mimi nawakubali, siwapingi kwenye kawaida. Ila sasa kuna wasanii wengine ambao ni wakubwa na wakubali sana, ambao hata nahisi ningesema kwamba ninge msanii fulani msanii fulani utakuwa ni ugaigai tu.
ko
Sababu
Baridi Kidensa, mashabiki zako tegemea nyimbo, malizia ongea na mashabiki zako, mashabiki wa Kidensa wategemea kitu gani kutoka
wategemee vitu vizuri, wategemee vitu vizuri, yani leo mpaka kesho, kwamba kila siku ni ubongo wangu unazidi kuchaji, kila siku nazidi kutunga ngoma mpya. Alafu na kali
Kidensa? Tufungie kipindi sasa. Mimi nataka achana Morogoro mpaka Dar es Salaam, tajia wasanii watano wa Singeli ambao bwana mimi Kidensa ila wale pale wapo juu, hata kama nao utajiweka katika list, ila nataka watano wakali wa Singeli.
wapo juu, wapo juu,
Yani wapo juu wakali. Yani mimi nasema yani wapo on top sasa hivi. Watano wako kwa wewe.
yani ambao niseme
Kipindi hichi ambao yani wanaenda vizuri kwa kipindi hichi hapa. Wanafanya vizuri, labda nitumie lugha hiyo.
hasa mimi si nitataja Morogoro tu,
Twende ila watano mimi ndo ninachotaka.
nitawataja Morogoro peke yake. Mwanangu, umeona Jeti? Jeti mwanangu sana na namkubali, unajua. Kwa hiyo simpingi naye tupo, umeona. BJ simpingi, kwa hiyo sina jina Baba Maila simpingi.
Umeona? Mzee wa mama mia mia. Bado wawili. Sasa hapo ngoja nimchukue wadau mwingine Muntadi. Umeona Muntadi mimi namkubali sana mwanangu, siwezi kumpinga hata siku moja. Yeye mwanangu anajua sana yale pale. Muntadi sasa Morogoro amebakia wengi tu sasa pale, ila ngoja sasa niwape, umenipa mtihani sana. Ila KPzo anajua, Basrei, Sumado, mimi wanangu wa Morogoro wote siwapingi.
Bwana, tulikuwa na mwanetu kutoka Morogoro, ame appreciate tumefanya naye kitu fulani. Bwana, tulikuwa wote muda huu hapa, nilikuwa na Kidensa pamoja na mimi Mido Focus, Mido Focus TV, muziki na riziki.